Ebenezer Restoration Ministry for All Nations Arusha inakukaribisha kwenye ibada ya Jumatano na Ijumaa ni saa 9 hadi saa 12 jioni na Jumapili ni saa 3 asubuhi hadi saa 9 jioni. Ibada zote ni za neno la Mungu. Ibada zinaongozwa na Pastor Kalinga na Pastor Sara Kalinga, wote ni wana wa Nabii Dr. Elisha Muliri. Kanisa liko Suye mkabala na Suye Garage. Unapanda gari za kwenda Moshono, unashuka kituo cha Suye. Ukishuka ulizia kanisa la Ebeneza. Huduma ya mtu mmoja mmoja ofisini ni kila siku ya Jumanne saa 2 asubuhi hadi saa 2 usiku. Piga simu namba 0784 34 14 57. Pia usikose kutazama kipindi cha unabii na miujiza hapa hapa Channel 10 kila siku ya Jumatano saa 4 kamili usiku na marudio Alhamis saa 7:30 mchana.
Naam, mtazamaji popote pale ulipo, leo ni siku nyingine tena ya baraka na ni siku ya amani. Yesu Kristo anatawala na neema ya Mungu imeshuka nyumbani mwako. Mtazamaji, mimi naitwa Pastor Kalinga, mwana wa Nabii Dr. Elisha Muliri. Niko hapa nikuletee habari njema za ufalme wa Yesu Kristo. Mtazamaji, ninataka nikuambie ya kwamba sisi tuko hapa Arusha mjini. Kanisa letu la Ebenezer Restoration Ministry for All Nations linapatikana Arusha mjini, Suye Moshono. Na mimi niko mchungaji kiongozi, lakini hapa kanisani tuko na wachungaji wengine. Tuko na mchungaji Sara ambaye ni mke wangu, lakini pia ni mchungaji msaidizi ambaye pia unaweza muona katika matukio kadhaa wakati ambapo tukiendelea huko mbele. Kwa hiyo usishangae, huyu ni mchungaji msaidizi na neema ya Mungu inafanya kazi ndani yake. Sisi ni wana wa Nabii Dr. Elisha Muliri, tunatokea Arusha mjini, Suye Moshono, Ebeneza. Mtazamaji, majira haya na nyakati hizi nataka tuweze kujifunza maneno ya Mungu kwa kifupi sana. Mathayo Mtakatifu sura 28 mstari wa kwanza hadi mstari wake wa 10. Biblia inasema ya kwamba hata siku ya Sabato ilipotimia, Mariamu Magdalena, wale watu wanawake walikuwa wanaenda kaburini na walikuwa wanaenda kwenye kaburi la Yesu. Wakati wanaelekea kwenye kaburi la Yesu, Biblia inasema ya kwamba wakafika kwenye eneo la kaburi la Yesu. Lakini walipokuwa wanafika kwenye kaburi la Yesu, Biblia inasema ya kwamba kulikuwa kuna tetemeko, na lile tetemeko la ardhi lilivyokuwa limetokea, lilitokea tetemeko kwa sababu Yesu alikuwa amefufuka. Mtazamaji, nataka nikuambie kitu kimoja ya kwamba jinsi tuko kwenye kipindi cha Pasaka na ni kipindi ambacho tunaadhimisha kwa ajili ya kufufuka kwa Yesu. Ninatangaza tetemeko la Bwana likapige kwenye ardhi yako, tetemeko la Mungu likapite kwenye eneo unaloishi, tetemeko la Mungu lipite kwenye ofisi yako ili kufungua kila kilichofungwa. Tetemeko lilisababisha jiwe likavilingika, tetemeko lilisababisha Yesu atoke kaburini. Ninatangaza tetemeko kwenye nyumba yako, lisababishe fedha zitoke mahali popote zimefungwa. Tetemeko la Bwana liingie ofisini kwako, lisababishe yeyote aliyefunga cheo chako afungue cheo chako. Kila baraka iliyokuwa imefichwa ianze kuonekana. Bible inasema ya kwamba wakati wakina Mariamu walipofika pale, wakakutana malaika akawaambia ya kwamba msimtafute mtu aliye hai katika wafu. Mtazamaji, nisikilize nikwambie, kuna baraka ikija mbele yako haitaweza changamana na baraka zingine. Yesu alikuwa ameshakuwa katikati ya wafu, lakini yeye akapata uhai. Katikati waliokufa yeye akapata uhai. Natangaza katika maisha yako kuanzia saa hii, katikati ya watu wenye level yako, Bwana atakuchomoa kuwa mtu mwenye nyota kubwa. Katikati ya hiyo familia ya watu wote wenye madeni, Mungu atakutengeneza wewe ukawa mtu wa thamani ambaye unaweza kuwa na kampuni yako. Mungu atakuchomoa wewe, utajikuta ni mtu uliyesoma kuliko wengine. Mungu atakuchomoa wewe, utakuwa wa kwanza kujenga kabla ya wengine. Mtazamaji, Yesu Kristo alikuja kwetu ili tuwe na uzima kisha tuwe na utele. So baada ya kusema haya, nataka nikukaribishe uweze kujiungamanisha na ibada zetu hapa kanisani. Wakati neema ya Mungu inafungua wengine, na wewe jiunganishe na ibada hii, utafunguliwa. Wakati huo anza kunipigia simu yako, nitakuwa napokea simu yako wakati watu wengine wanafunguliwa, wakati wengine wanatabiriwa, wakati wengine wanaombewa. Basi mimi nitakuwa napokea simu yako. Niko tayari, nitumie message kwenye namba hizi zilizoko hapa chini ya screen yako. Message kwenye namba mojawapo katika namba hizi, wewe nitumie message yako, nitasoma message yako na nitaijibu. Ninapokea message kadha wa kadha. Wiki iliyopita nimepokea message zaidi ya 10,000 na nikajibu message zote. Na wewe saa hii anza kunitumia message yako. Unaponitumia message yako nitasoma message yako, na Mungu akinipatia unabii nitakujibu kwa hiyo message kile Mungu ameniambia. Lakini pia unaweza kunipigia, nipigie kwenye namba hizi ambazo ziko hapa chini, niko tayari kupokea simu yako. Lakini kwa sasa hivi wacha nikupeleke kanisani ujiunganishe na ibada hii. Hapa utatazama watu wanatabiriwa, watu wanafunguliwa na watu Mungu akiwabadilisha maisha. Basi jiunganishe na ibada hii mahali ulipo, utafunguliwa na utabarikiwa.
Ridila mosaka lalaba. Ritebo saka talaba. Ridima sakanda lalabahia. Itaambia Yesu, niko hapa. Mwambie Yesu, niko hapa, nitazame. Niko hapa na kuhitaji. Niko hapa nahitaji uwepo wako. Katika uwepo wa Bwana kuna uzima. Katika nguvu za Bwana kuna uweza. Yeye anaweza, yeye anamaliza vita yako. Neno linasema ya kwamba wakati ambapo Israeli walikuwa wanatembea, Jehova Bwana alituma nguzo ilikuwa inawatangulia, lakini wakati wa wingu mchana liliwafunika. Walikuwa katika uvuli wa Bwana, walikuwa katika uwepo wa Bwana, walikuwa katika nguvu ya Bwana. Kuna wakati waliingia katika hema ya kukutania, utukufu wa Bwana ukaikufunika hema ya madhabahu, ukaifunika hema ya kukutania. Jehova yuko hapa leo, anaachilia uwepo wake juu yako, utukufu wake unashuka juu yako, uwezo wake unashuka juu yake, juu yako wewe. Kuna mtu ambaye uko hapa, una matatizo, una magonjwa, una vita unapitia. Acha uwepo wa Bwana ushuke juu yako, acha uwepo wa Bwana ushuke juu yako. Yesu yebosa yeboseketalaba yeboseketalaba. Jehova Mungu wa Elisha muliri, Jehova Mungu wa baba yangu Nabii Elisha, ninakuita leo juu ya yule mama, nakuita leo juu ya madhabahu hii, nakuita leo juu ya eneo hili, nakuita leo juu ya watu hawa. Naita uwepo wako, naita utukufu wako, naita nguvu yako, naita uwepo wako, naita nguvu yako, naita uwepo wako. Ezekieli alisimama Jehova akaona malaika wenye nguvu, malaika wale wakashuka na utukufu wa Bwana ulikuwa kwenye mabawa yao. E Bwana, achilia utukufu wako, achilia wingu lako, achilia nguvu yako katika uwepo wako, katika uwepo wako wa Bwana tunahitaji kujulikana, katika uwepo wako e Bwana tunahitaji kujulikana, tunahitaji jina letu lisome katika ufalme wako, jina letu e Jehova liandike katika vitabu vyako. Yebo sereba rinama shaka talalaba. Nisikilize nikwambie, kuna watu Mungu amewapendelea. Mimi ninaona ndio tunaita uwepo wa Mungu ushuke, lakini naona moshi kwenye ardhi, naona wingu jeupe kwenye ardhi, na wingu jeupe inagusa miguu ya watu. Kuna watu ambao miguu yako kwenye ulimwengu wa kiroho ilikuwa inamilikiwa na falme mbalimbali. Ufalme wa Mungu unaanza kumiliki miguu yako. Ufalme wa Mungu unaanza kumiliki miguu yako. Ufalme wa Mungu unaanza kumiliki miguu yako. Ufalme wa Mungu utamiliki miguu yako. Kuna mtu niko naongea saa hii, hiyo nguvu inaanza kutembea ndani yake. Naona namba 7 kwenye ulimwengu wa kiroho. Naona namba 7 kwenye ulimwengu wa kiroho. Nguvu inatembea kwenye miguu yao. Uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu ulifunika hema ya kukutania kina Musa. Uko hapa leo. Uko hapa leo. Huo uwepo wa Bwana uko hapa leo. Huo utukufu wa Bwana uko hapa leo. Uko hapa leo. Utakusaidia. Utakusaidia. Naona huo uwepo, hiyo nguvu, huo utukufu wa Bwana ni nguvu ndani yake, ina moto ndani yake, kuna moto ndani yake, kuna miali ya moto kwenye ule uwepo, katika ile wingu ndani yake kuna miali ya moto ndani yake, naona ndimi. Pokea hiyo neema sahihi. Pokea hiyo neema sahihi. Pokea neema sahihi.
Natamani kwa dakika moja tuinue mikono juu, salende mbele za Bwana, maana kuna watu ambao Mungu anawapa neema. Kuna watu ambao Mungu anawapa neema. Huo uwepo wa Bwana umekuja kubadilisha historia yako. Kuna mtu Mungu anakupa neema, unapewa neema ya kushinda vita ya familia, unapewa neema ya kupigana vita ya familia, unapewa neema ya kushinda vita kazini, unapewa neema ya kuokoa familia, unapewa neema ya wokovu. Kuna mtu ambaye adui yako alikupangia mabaya, lakini Bwana anakupa neema ya kushinda hiyo vita, anakupa neema ya kushinda hiyo vita. Una vita vingi kazini, lakini Bwana anakupa neema, anakupa neema. Neema ya Bwana haizuiliki. Uwepo wa Bwana, katikati ya uwepo wa Bwana kuna miujiza, katikati ya uwepo wa Bwana kuna uponyaji, katikati ya uwepo wa Bwana kuna uzima, katikati ya uwepo wa Bwana kuna suluhisho, katikati ya uwepo wa Bwana kuna ujazo, katikati ya uwepo wa Bwana kuna heshima, katikati ya uwepo wa Bwana kuna uponyaji, katikati ya uwepo wa Bwana kuna suluhisho, kuna njia mpya. Katikati ya uwepo wa Bwana kuna mtu kufunguka masikio. Katikati ya uwepo wa Bwana kuna mtu kufunguka masikio. Ninaona wale watu ambao kwenye ulimwengu wa kiroho wanatakiwa kumsikia Bwana, masikio yao yanazibuka, masikio yao yanazibuka, masikio yao yanazibuka. Katikati ya uwepo wa Bwana kuna kupiga hatua za kiroho, kuna kupiga hatua za kinabii, kuna kupiga hatua za kinabii kwenda mahali ambapo huwezi kufika kikawaida. Sahihi, hiyo neema inashuka, hiyo neema inashuka, hiyo neema inashuka. Miguu ya mtu, naona miguu ya mtu, naona miguu ya mtu inatolewa matope, naona miguu ya mtu inatolewa matope, naona miguu ya mtu inatolewa tope, naona miguu ya mtu inatolewa roho. Sahihi, hiyo nguvu ya Bwana imekuja kujitolea utukufu. Unakombolewa, unatolewa kwenye listi ya watu wanaotoka kufa leo. Hao waliokuhesabia kwamba lazima ufe leo, wao ndio watakufa. Wewe utakuwa hai, wewe utakuwa hai, wewe utakuwa hai, wewe utakuwa hai. Uwepo wa Bwana uko, uwepo wa Bwana upo, unajitolea utukufu. Wewe ni wa Bwana, wewe ni wa Bwana, wewe ni wa Mungu, wewe ni wa Mungu, wewe ni wa Yesu, wewe ni wa Yesu, wewe ni wa Yesu. Haufi, haufi, haufi kabla ya wakati, haufi kabla ya wakati, haufi kabla ya wakati. Ninaona kuna mtu aliandikiwa leo hii hatakiwi kuvuka, hatakiwi kuona giza la jioni ya leo, hatakiwi kuona giza la usiku wa leo. Leo nami naagiza mwavuli wa baraka, naagiza nguvu ya msalaba ikamkomboa huyo mtu, ikamkomboa huyo mtu. Wewe unastahili kuishi, wewe unastahili kuishi, wewe bado hujahubiri injili, utahubiri injili tu, bado hujatangaza habari njema, utatangaza habari njema tu. Haustahili kufa kabla ya wakati. Katikati ya uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana unashuka juu yako, uwepo wa Bwana unashuka juu yako. Nisikilize, naona nguvu ya Mungu inatembea kwa viwango vikubwa, na hiyo nguvu ya Mungu, naona vivuli kama watu wanavaa nguo nyeupe, lakini hawa watu katikati ya mkutano wanafata watu wanne. Hawa watu wanne wana maagano ya ndoa za kipepo, wana maagano ya ndoa za majini, wana maagano ya ndoa za kuzimu. Wale malaika wanaenda kuvua hizo pete, wanaenda kurarua hiyo vyeti. Cheti cha ndoa ya kuzimu kinaenda kuharibika sahihi. Hiyo jini inapewa talaka. Kuna watu wanne wanamilikiwa na nguvu kubwa, inamilikiwa na wenye mamlaka, unamilikiwa na wafalme wa kuzimu. Wamekufanya mke, wamekufanya kuwa wa kwao. Sahihi, unakombolewa. Wa kwanza yule, moto wa Bwana unashuka kwenye hicho kidole, moto wa Bwana unashuka kwenye hicho kidole. Talaka, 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 talaka. Wako wanne, wa kwanza yule ninaachilia talaka sahihi, naachilia talaka sahihi. Wa kwanza yule amefika hapa, bado wa pili yule anafuata. Ninawasha moto kwenye hicho kidole, nawasha moto kwenye hicho kidole. Wewe unanisikiliza uko nyumbani, nawasha moto kwenye hicho kidole hapo nyumbani. Wewe umeolewa na jini, nakupa talaka hiyo jini, naipa talaka. Wewe umeoa jini, inakaa kwenye kiuno chako, nawasha moto kwenye hivyo viuno, nawasha moto kwenye hivyo viuno, nawasha moto kwenye hivyo viuno, Moto, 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 moto. Wale malaika bado kuna watu wawili wanawashughulikia. Wewe unajikaza nini? Hiyo pete inachomeka leo, hiyo pete inachomeka leo. Wewe sio mke wa mashetani, wewe sio mke wa majini, wewe sio mke wa mashetani. Ule pale mwingine anafuata, bado mmoja, na washa moto. Umeolewa miaka ya zamani, umeolewa ukiwa mtoto, umeolewa miaka ya zamani, unamilikiwa na mashetani, unamilikiwa na majini. Leo ni mwisho na kunyang'anya kwenye mikono ya majini, na kunyang'anya kwenye mikono ya wakuu. Hao wanaojitambulisha ni wakuu wa kuzimu, hao wanaojitambulisha ni wakuu wa maji, hao wanaojitambulisha ni wakuu wa msituni. Sahihi na wakamata, sahihi na wakamata. Hao wanaojitambulisha ni wakuu wa nyoka, hao ni wakuu wa majoka makubwa. Na wakamata, na wakamata, na wakamata, na wakamata, na wakamata kwa damu ya Yesu, na wakamata kwa damu ya Yesu. Tayari sasa umeingia katika uwepo wa Bwana. Wewe ni uwepo wa Bwana, wewe unatakiwa kuwa wa Bwana, utaishi katika uwepo wa Bwana, utaishi katika jina la Bwana, utaishi katika uwepo wa Bwana kwa jina la Yesu. Kuna mtu mmoja amewekewa agano la ndoa ya kuzimu kwenye kitovu chake. Ninawasha moto hicho kitovu, nawasha moto hicho kitovu, nawasha moto hicho kitovu, nawasha moto hicho kitovu, nawasha moto hicho kitovu. Ewe jini, hautakaa kwenye hicho kitovu. Umeahidiwa kwamba lazima umilikiwe na madhabahu za ukoo. Nakupa talaka leo, nakupa talaka leo kwa jina la Yesu. Rikanda pa rikedelebo.
Kabla nishughulikie hawa watu, Mungu ameniambia nifanye operation ya moyo. Una shida ya moyo, moyo unauma, njoo hapa mbele. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ona mtu kama huyu, tunaposema tunaita uwepo wa Mungu, kazi ya uwepo wa Mungu ni kuja kufanya operation kama hizi. Haleluya. Ona mtu kama huyu, huyu moyo uko makaburini Singida. Maana yake anaishi na moyo fake. Original uko makaburini. Kile madhabahu ya mauti itaongea ndicho kile huyo atakiishi. Anapenda ama hapendi. Madhabahu ya mauti kisema hakuna biashara, hakuna biashara itasimama. Madhabahu ya mauti kisema hakuna ndoa, hakuna ndoa itasimama. Asa hapa lazima tubadilishe moyo. Tutoe moyo wa makaburini, turudishe moyo wake original. Wangapi wako tayari tupige operation hapa? Unajua tukifanya operation maana yake ni kwamba vile vilivyowekwa ndani yake visivyo sahihi vinaondolewa na vilivyo sahihi vinarudi. Tumeelewana vizuri? Hiyo ndio kazi ya kuita uwepo wa Mungu. Sawa? Saa hii tunaenda Singida. Wangapi wako tayari kwenda? Lakini kabla tuende kule tunaondoa kwanza huu moyo ulioharibika wenye machenga chenga. Una mauti, una maumivu, una majeraha, una sindano, una viwembe, una matakataka mengi. Haya, nyinyi mizimu, mmemwekea yote ya nini? Kwa nini moyo wake mmemfunga makaburini? Ateseke. Akiteseka nyinyi mnafaidika nini? Asifanye nini? Hatakufurahi hata siku moja. Mmeufunga makaburi ya wapi? Mtaa gani? Mtaa gani?
Gumanga. Gumanga.
Ngumanga.
Gumanga.
Ngumanga.
Gumanga.
Ngumanga. Mmewekea kwenye kaburi la nani?
Tumeweka kwenye kaburi ya babu yake.
Ili waje.
Kwa nini anaenda kanisani?
Leo naondoa moyo wenu ya majini. Unaona moyo feki jinsi una fujo. Naondoa kwanza moyo ulioharibika. Ninachomoa moyo ulioharibika. Tuelekee Singida, si ni huku? Ni pande hii hapa hivi niko naona hapa hivi. Twende. 1, 2, 3 tunaruka mpaka Manyara. Tushuke. Kata kona kidogo ya mjini mjini. Tunaenda sehemu kuna makaburi yana miti miti na mawe. Kwenye kaburi la babu yake kuna jiwe juu. Haya, tunaondoa hilo jiwe. Chimba chimba chini. Kamata moyo.
Haya, anza kuleta. Fikisha, mwekee. Huyu moyo uko baharini, uko kwenye maji, kina cha tatu. Na kina cha tatu ni roho. Wanamiliki moyo wake, wanaanza mtumwa kwa wanaume, na uwe mbamba au na control wanaume. Kina cha tatu wanataka kumtengeneza kuwa malikia wao. Tunaenda kwenye maji. Sio malikia wako tena kuanzia leo.
Ni wa kwangu.
Yeah?
Ni wa kwangu.
Ni wa kwako.
Ni wa kwangu.
Kivipi?
Kwa nini asogelee madhabahu? Nani kasema?
Yeah? Unataka sio madhabahuni?
Asiwe madhabahuni.
Awe wapi?
Anatuharibia mambo yetu.
Mnataka awe nani? Tunalalua huo moyo wa ukahaba na moyo wa uchawi na ushirikina.
Stoki.
Yeah?
Stoki.
Utoki?
Stoki.
Kwa nini umekaa kwenye moyo wake? Umekaa sehemu ya moyo wake kwa nini? Unataka nini kwenye moyo?
Tunataka tumtese.
Eh?
Kwa nini hatutaki?
Haya, tunaondoa hiyo moyo ulioharibika.
Kwa nini hatutaki?
1, 2, 3. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Huo moyo kuna keji wamefunga. Kuna chombo fulani kama cha glasi fulani. Napasua glasi sahihi. 1, 2, 3. Nakamata moyo. Narudisha hapa. 1, 2, 3. Kuanzia leo ataokoka, atampenda Yesu, atahubiri Injili na ataishi maisha matakatifu ya kumpendeza Yesu siku zote za maisha yake. Muhindi huyu. Aise. Mbona mlimuoaga wengi hivyo?
Haolewi.
Kwa nini mlimuoa wengi? Eh? Acha kulia. Jibu kwanza. Haunaga wivu? Eh? Unajua kwa nini nasema hivyo? Niko naona namba. Alikuwa anamilikiwa na wanaume 7 wa Kihindi. Mizimu ya Kihindi 7. Imeng'olewa, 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 imeng'olewa. Wanabakia wanaume hawa wawili. Ufungulivu ni endelevu. Mtu kama huyu kama alikuja akaombewa mara ya kwanza, tukamwombea mara ya pili, tulikuwa 7. Angeenda, maana yake hizi bado zinaendelea kufanya nini? Kuishi. Tusingefundisha leo haya maombi na haya mafundisho, maana yake angefanya nini? Angeendelea kuteseka. Wakati Mungu anaruhusu mafundisho maalum, ujue kuna watu maalum Mungu anawataka.
Umefungua uchumi. Nikakuacha. Sasa hivi ndo hapa.
Unaona, kwenye vifungo vya uchumi tumefungua, kumbe ndoa ni shida.
Haolewi.
Naanza kupata hela, utaolewa mwaka 2000.
Haolewi. Haolewi. Haolewi.
Kwa atamilikiwa na Yesu kuanzia leo. Hati ya ndoa yake iko kupitia damu ya Kristo iliyomwagika msalabani kwa ajili ya agano jipya. Ndoa yako ya kale imepita. Tazama, ataolewa kwenye ndoa inayoeleweka, tena ndoa mpya. Haya, toa pete yako kabla sijaichoma moto. Ng'oa haraka, choma mwenyewe. Haya, tupa. Haya, mwage, mwage, mwage haraka. Unaona wamekumbatiana, wanaagana. Haya, mwage. Mwisho. Haya, safari. Usiwahi rudi tena. Dada, inua mkono. Usiniogope. Mimi naitwa Pastor Kalinga. Sawa? Lakini kwenye kifua chako unaona jina Media.
Sio Amina, ni nini?
Jina langu.
Aha, pale.
Prophesy, Papa, tabiri.
Wewe ni mtu wa media.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Usitetemeke, relax. Mungu amekuona. Sawa? Unapotoka nyumbani leo, unakuja kanisani, ulijiambia ndani yako, Mungu, naenda kwenye hiyo kanisa. Ikiwezekana liwe kanisa langu la mwisho nisizunguke tena. Naomba unisaidie nipate ninachokitaka.
Godipa, godipa.
Amina.
Ni uongo ama ukweli?
Kweli.
Eh?
Ukweli.
Sasa wakati ulikuwa unaongea vile, malaika wa Mungu alishuka pale pale. Na wakati alishuka ameniletea taarifa kwamba maumivu ulio nayo, uko kwenye ndoa takribani mwaka wa 4 sasa, lakini hupati mtoto.
Aha, ndio.
Kweli.
Eh?
Ni kweli.
Aha, pale.
Pale.
Ajabu ni kwamba nasikia sauti inaniambia Moshono, na tena nasikia sauti inaniambia Bukoba.
Aha. Aha.
Amina.
Sio amina.
Ndio.
Moshono kuna nini? Bukoba kuna nini?
Moshono nimeolewa, Bukoba ndo nyumbani.
Safiri, safiri, safiri.
Aha. Sasa Mungu amekuleta ili akusaidie. Tumbo lako Mungu ananiambia kuanzia tarehe ya leo linaenda kufunguka.
Amina mtumishi.
Unanisikia?
Amina.
Wakati uko Bukoba kuna vitu lilishwa, na tena mchawi alikuja akakulisha boga kwenye ndoto bila wewe kujua. Na alipokulisha hiyo boga ikaenda kufunga kizazi chako, na wamekataa msiwahi kukaa na mkaongezeka kwenye familia. Unanielewa vizuri?
Amina mtumishi.
Ninaona kwenye mkono kunaandikwa namba 6. Kwenye familia yenu mmezaliwa watu wangapi?
6.
Eh?
Profesa.
6.
Mlizaliwa 6.
Ndio.
La sasa mlizaliwa 6, ila kwa taarifa yako mizimu imeanza chukua mtu mmoja baada ya mwingine, maana naona tayari wawili hawapo.
Ndio mtumishi.
Profesa mwana wa nabii, tabiri, tabiri.
Sasa hivi niko naongea na wewe, kizazi chako Mungu ananiambia anaenda kukikarabati.
Oh yes.
Unanisikia?
Amina.
Sasa nisikilize mwanangu, sawa? Mungu ananiambia jinsi umeingia hapa, unapewa baraka dabodabo.
Amina.
Baraka ya kwanza, kizazi kinafunguka. Ndani ya miezi 4 utashika ujauzito.
Amina mtumishi.
Hautavuka miezi 4 utakuwa mjamzito tayari.
Amina mtumishi.
Umenisikia?
Amina.
Lakini jambo la pili, Mungu anaenda mpatia mume wako kazi ya kudumu.